Mwache na komedi yake. Tusimuingilie, ni mtu anatafuta kwenda mjini, mpelekeni mjini atrend, maisha yaende apate ugali. Hali ishakuwa ngumu sasa hivi, bila kutrend upate chochote. Wafikiri sisi tunavyosaini mikataba kila siku, wafikiri wewe unapenda. Milioni nimeingiza milioni 50, ST Bongo nimesaini Mr. Right. Nimesaini Mr. Right. Na kesho Ijumaa kuna press kubwa inafanyika pale. Fikiri mnapenda? Hamwezi kupenda.
Ndio.
Kwa hiyo lazima apambane. Kwa mimi niwashukuru waandishi.
Kabla hujaondoka, ngoja kidogo, kabla hujaondoka, wewe ni mtu wa karibu sana na Kajala.
Ila ule ukaribu wako ule.
Obviously ulikuwepo na umeshiriki moja kwa moja kwenye swala la Paula kusema kwamba amefunga ndoa. Wewe kama mzazi, ataki ambazo anapewa Kajala juu ya mtoto wake, wewe kama baba ambaye una mtoto wa kike pia, kwako hii teki ya Paula kudaiwa kwamba ameolewa na hajaolewa ilikuchukuaje na ulichukuliaje?
Mimi kwa sababu nilikuwepo kwenye hilo tangazo. Ni muhusika kwenye tangazo.
Ni tangazo moja kwa moja.
Ni tangazo moja kwa moja la kipindi la ule Bona TV. Tena Bona nakudai hela yangu. Hujamaliza. Bona TV maliza hela yangu. Umeniweka pale masaa 6. Huu ni ujumbe nilikuwa nimempa Bona. Kwa hiyo ni tangazo limefanyika baada ya kumalizika tangazo. Kwa hiyo ni kama waliamua kufanya vile. Lakini tu nimwambie Kajala, mtoto umleavyo ndivyo. Mtoto umleavyo ndivyo. Bona hawezi kuja kunifuata kuniomba marichui nimfanyie upumbavu ule. Anaangalia umemleaje mtoto wako? Umemkuza vipi? Hawezi kusubutu kuinua mdomo wake kusema namuomba marichui tuseme anaolewa. Nitamkata makofi hapo hapo. Kuna vitu unajitia mkosi kwenye maisha. We mama, ndoa inakushinda, mtoto itamweza vipi? We mama, ndoa zinakushinda, 12 ndoa zimemshinda Kajala. Kuna zile mnazozijua na zile msizozijua. 12 ndoa zimemshinda Kajala. Toka anavunja ungo, ndoa 12 zimemshinda. Mtoto wake ataiweza ndoa? We learn through the mistake. Amekosea, asirudie tena kumuhusisha mtoto kwenye matukio makubwa kama yale. Usihusike kumuhusisha mtoto kwenye mikosi kama ile. Unamtia nuksi. Utamtia nuksi mtoto. Ishi, tunajua tunapenda pesa, lakini within a limit. Within a limit, kuwe na mipaka. Mimi ushaona namshirikisha Marichui mimi kwenye upumbavu? Ushaona namshirikisha mke wangu kwenye upumbavu? Mambo yangu ya promotion, mambo yangu ya kichochote nitafanya mimi kama mimi. Nitabaki kuwa Mwijaku, nikirudi nyumbani ni baba Marichui. Na mheshimu mtoto wangu na mheshimu mke wangu. Na sitamruhusu mtoto wangu akae social media aniangalie babake. Mpaka atakapokuwa atajua babake alikuwa anatafuta riziki. Usimuhusishe mtoto kwenye mabala yetu. Sisi kazi zetu zina mikosi. Kuna uchawi, kuna kila aina ya baladhuli. Yule mtoto pale huenda tano biashara haiendi. Sikafungua duka kila siku duka hauzi. Pengine biashara haziendi, mikosi anaopigwa mtoto. Kwa hiyo aache kumuingiza mtoto kwenye matukio makubwa.
Okay, la kumalizia tulikuwa kumalizia.
Hilo tutamsaidia. La kumalizia, sio kumalizia. Wewe kwenye uandishi wako utapata tabu sana.
Sawa. Umekuwa na ukaribu sana kumalizia.
Kumalizia. Kumalizia.
Umekuwa na ukaribu sana na Baba Levo, lakini sasa hivi hatuwaoni kabisa.
Sina ukaribu naye, sina ukaribu, sina ukaribu naye. Lini mimi nimekuwa naye ukaribu? Yule ninakutana naye kwenye kazi. Siwezi kuwa na ukaribu mtu ambaye hana akili. Tena na mwanzo na mwisho kumhusisha kwenye interview zangu kumtaja mpumbavu kama huyo. Siwezi kuwa ukaribu na mtu kama huyo. Mimi nipo na ukaribu na watu ambao wana hofu ya Mungu, na nipo karibu na watu ambao wanajua nini wanafanya, nipo na watu ambao wanafanya investment, nipo na watu ambao wanajua pesa ninayopata naenda kuwekeza kufanya nini. Siwezi kuwa karibu na mtu ambaye hajitambui, hana akili. Tena mwanzo na mwisho na kuonya wewe mwandishi. Unaitwa nani jina lako?
Maka.
Usinihusishe mbele ya huyo mtu mpumbavu.
Kwa hiyo chama kimekufa sasa, chama cha Mwiba.
Sina chama, sijai kuwa naye chama yule. Sijai kuwa naye na chama. Mimi nakutana naye kwenye kazi, kapewa riziki, kapewa riziki na mimi niko hapo.
Kwa mwiba hamna tena.
Mwiba imekufa.
Sijai kufanya kazi, sijai kuwa na mwiba mimi. Lini nilikuwa na mwiba? Wapumbavu wakubwa. Lini mliniona mimi?
Mwijaku sasa hivi
Wewe ukiniita kwenye kazi yako tumekaa pamoja unasema ngoja mimi nataka niandike kitu fulani. Nitakuacha, ndio tajiri.
Nipate.
As long langu umenipa. Lakini siwezi kuwa karibu na mtu kama huyo.
sasa hivi hutoshiriki kumchagulia Harmonize mpenzi wake wa kuwa naye kwenye mahusiano?
Nimemuomba asijiingize kwenye mahusiano. Akitafuta mahusiano akaoe mwanamke sio superstar. Ndio cho mshauri wangu wa mwisho.
Unadhani kwa sasa hivi kwa kila ambacho amepitia kwa Kajala anastahili kuwa kwenye mahusiano mengine?
Kwanza akaya atulie. Sasa hivi akaya atulie, baadaye sana ndo ajiingize kwenye mahusiano. Atulie kwanza, ajipe muda, jitathmini, value yourself. Unakosea wapi? Wapi umeponyoka? Kwa nini mapenzi yanakushinda? Kwa nini Mwijaku mapenzi hayamshindi? Kwa nini Mwijaku yupo fulani na ndoa yake?
Kwa nini amedumu katika ndoa?
Kwa nini amedumu kwenye ndoa? Njoni mjifunze.
Sure.
Amekuja kwangu nani Joh Makini, nimemweleza kuhusu kutulia na mwanamke wake. Nimempa ushauri mzuri Joh Makini. Sasa hivi ndoa yake vizuri. Amekaa vizuri na mke wake. Watu wote vijana ambao mna changamoto, njooni niwaelekeze namna ya kuishi na mke.
Ushauri ni bure au?
Bure natoa. Mimi kaja Joh Makini nimekaa naye masaa mawili, nimemshauri kuhusu mke wake. Bado kidogo aachane na mzazi mwenzie.
Tumeona Kiuchila analalamika kwamba Adamu Mchomvu amemfanyia kitu kibaya sana.
Hilo silijui. Wewe usiniharibie kazi. Usiniharibie kazi, shika adabu yako. Usiniharibie kazi. Clouds naipenda inanilea. Hilo swali usinipe mtego. Usinipe mtego. Sina majibu ya hilo swali. Sina majibu ya hilo swali. Mwanzo na mwisho mwandishi kuniuliza hilo swali. Hayo maswali mimi hayanihusu. Sijui walianzia wapi toka, sijui lolote.
Na wala hujasikia chochote kuhusu hilo jambo?
Sijasikia, ndo wa kwanza wewe nawaambieni. Nyinyi ndio mnaniambia.
Ndugu zako wale.
Nyinyi ndio wa kwanza mnaniambia. Sijawahi kusikia hilo tatizo humu ndani.
Wala fununu fununu.
Wala fununu. Nyinyi ndio wa kwanza mnaniambia.
Kwa hiyo Q Chief anatudanganya unajua.
Sijui. Wewe usinichukue vibaya, wewe mtoto wewe. Usiniingize kwenye kaeka. Mimi siwezi kulisemea hilo jambo. Mimi nina mkataba na Clouds mdogo wangu, tafadhali, nina mtoto, nina ndugu ananitegemea. Shika adabu yako. Clouds ndio inanilea hapa. Mshahara wake mtamu.
Kabisa.
Usinipoteze kabisa. Sitaki kuulizwa na swali mwanzo na mwisho waandishi. Msiniulize.
Bado kiyoyozi unakihitaji.
Bado napenda kiyoyozi na parking. Kuingia hapa sio mchezo, kuna maaskari. Nyinyi mmeingia kwa mgongo wa Alikiba tu. Huku kuna askari, mbele kuna askari. Usiombe uambiwe usikanyage Clouds, unakonda.
Lakini mkeo si yupo?
Hata kama mke wangu yupo, mwanaume haya akifa. Usiombe uambiwe usikanyage jengo la Clouds, unakonda. Biologically unakonda. Hapa pana nuru. Nyinyi wenyewe mkiingia hapa mkitoka mnatabasamu. Nimeingia CMG mjengoni. Kuna media inayo kusema hapa wana mjengo. Hapa ndio pekee tunasema mjengoni. Na neno mjengoni limetoka hapa. Bunge wenyewe mlichukua hapa kuhusu mjengoni. Neno mjengoni hapa. Patamu hapa.
White House hiyo.
Patamu hapa. Msanii hujaja hapa sio msanii.
Kabisa.
Msanii hujaja hapa sio msanii. Sasa msinigombanishe. Tafadhalini. Clouds naipenda ndio inanilea na nipa ugali. Msinigombanishe. Hasa nyinyi waandishi, hasa wewe. Wewe una mdomo mrefu wewe. Utaniponza wewe. Mimi sijui lolote la Q Chief wala la Adam, silijui. Ndio nyinyi wa kwanza mnaniambia. Silijui.
Sawa. Mwijaku, huu ni mwezi wa tatu tangia mwaka 2023 tumeanza. Nyimbo gani kwako sasa hivi zimekukosha sana? Nyimbo tatu tu za wasanii wa Bongo Flava.
Bwana, nyimbo ya kwanza lakini mke wangu ananiambiaga hataki niimbe. Nyimbo ya Single ya Harmonize, lakini akaja kufutua hapa Alikiba Mahaba, mke wangu halali bila kusikiza ule wimbo.
Sawa.
Tunaulala, tunaweka volume, tunaweka 5. Volume 5 unasikia maneno yanapangana kwenye kichwa. Na niwaambie tu wimbo wa Alikiba umefanya nitafute mtoto wa pili.
Acha. Ndugu wake Malichui.
Ndio wake Marichu anapatikana ule wimbo. Lakini wimbo wa mwisho ambao umekuna hasa hisia zangu ni wimbo aliofanya Maua Sama, kamshirikisha Kontawa.
Mta.
Yule kijana Kontawa mwambie na nitafuta. Ana kitu. Maua Sama amenikosha sana mle. Sema tunaye Maua Sama mapenzi anamsumbua. UTI zinamsumbua, lakini Maua Sama akifocus kwenye muziki, akiacha mapenzi kutokusumbuka sumbuka, akitulia si umuhimu UTI, Maua Sama mzuri. Mzuri sana, wa moto. Na Maua Sama akifanya mchezo atakuja kuibeba Afrika kwa upande wa kike.
Sio Zuchu.
Zuchu tayari yupo, yeye yupo zake. Wewe umeuliza nyimbo iliyonikosha. Si ndio mlizitaja hivyo? Kwa hiyo
Maua Sama, Mfalme na Harmonize.
mimi niwashukuru waandishi.
Kabla hilo, kuna watu ambao waamini kwenye uwezo wa Mwana FA kuwa naibu waziri wa michezo kwamba anaweza asitekeleze yale yote ambao wasanii walikuwa wanakutana nayo, matatizo yao yote. Kwako Mwijaku, kuna lipi la kuambia?
Wapumbavu. Wapumbavu. Nani aliosimamia umoja wa wasanii toka enzi ambazo wanapambana na muziki wa Bongo Flava? Nani?
Mwana FA.
Mwana FA. Nani aliyesimamia haki za wasanii katika kuuza nyimbo zao na kuuza albamu zao? Mwana FA. Nani aliyesimama kidete kuhakikisha mziki wa Bongo Flava unatambulika? Mwana FA.
Mwana FA.
Nani alihamasisha umoja mziki wa taarabu, mziki wa densi, mziki wa singeli, mziki wa Bongo Flava? Nani? Mwana FA. Nani aliyeweka vishawishi kwa serikali kuhusisha wasanii katika vyanzo vya umoja wa wanamuziki? Mwana FA. Nani aliyepambana kuhakikisha chama cha wanamuziki kinasimama kinafikia malengo? Ni Mwana FA. Nani aliyeimba na kuhakikisha kuwa serikali inahusisha activation zao na wasanii? Ni Mwana FA. Leo unalopoka vipi kusema Mwana FA hafai? Mwana FA ni mtu sahihi, na nafasi hii nichukue nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Miaka yake miwili ameimaliza kwa kishindo, hasa kumleta Mwana FA katika sekta ya sekta yetu huku ya michezo, kwa sababu anakwenda kutatua kero anazijua.
Yeah.
Na